Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante.
Moja kati ya taarifa kubwa ya kimichezo ambayo tunakusogezea mezani siku ya leo kutoka ndani ya klabu ya soka ya Yanga Sports Club ni kuhusiana na kile ambacho kimeweza kujiri kuhusiana na beki wa katikati. Hapa tukienda kumwongelea Dickson Job, mwenyewe hupenda kujiita The Shark. Ifahamike Dickson Job ni miongoni mwa mabeki ambao wameweza kuonyesha kiwango cha hali ya juu kunako ligi kuu ya NBC akiwa anaitumikia klabu ya soka ya Yanga Sports Club, na bila kusahau timu ya taifa ya Tanzania. Tunaona mchezaji huyu anapata nafasi ya kucheza na alianza kucheza soka lake la kulipwa katika klabu ya soka ya Mtibwa Sugar iliyopo mkoani Morogoro. Mchezaji huyu tunaona kuelekea katika dirisha hili dogo la usajili, huenda klabu ya soka ya Yanga Sports Club ikamkosa mchezaji huyu kutokana na baadhi ya timu kubwa kuhitaji huduma ya beki huyu wa katikati ambaye ameonyesha kiwango cha hali ya juu kunako ligi kuu ya NBC. Ukimwangalia Dickson Job ni mchezaji ambaye ana umbo dogo lakini katikati shughuli yake si ya kitoto kwa jinsi ambavyo anaweza kuzima mapigo ya baadhi ya washambuliaji wa tukutu wa tukutu. Kwa hiyo kwa upande mwingine mchezaji huyu ana kipaji cha hali ya juu licha ya kuwa na umbo dogo, basi ana utulivu anapokuwa na mali mguuni. Mchezaji huyu tunaona ni miongoni mwa wachezaji ambao wanafanya poa sana katika eneo la ulinzi. Sasa taarifa za ndani kabisa, aliyewahi kuwa kocha wa kikosi cha wekundu wa Msimbazi Zoran Maki, raia wa Serbia ambaye kwa sasa yupo katika klabu ya Al Ittihad iliyopo nchini Misri, ameweza kulipendekeza jina la mchezaji huyu miongoni mwa wachezaji ambao anataka kwenda kuwasajili katika dirisha dogo la usajili. Al Ittihad ya nchini Misri imeweza kuonyesha nia ya kuitaka saini ya mchezaji huyu ambaye kwa upande mwingine Al Ittihad wanaamini kwamba mchezaji huyu akienda kukaa pale eneo la katikati basi ataweza kuifanya timu hiyo kuwa bora na kuwa strong, yani ngumu katika eneo la ulinzi. Na kupitia meneja ama wakala wa mchezaji huyu anaofahamika kwa jina la George Job ameweza kuthibitisha mchezaji huyu kupokea ofa kutoka katika baadhi ya vilabu vikubwa hapa Afrika. Kwa hiyo kwa mujibu wa wakala wa Dickson Job amesema mchezaji huyu yupo katika kiwango cha hali ya juu. Hakuna timu ambayo haihitaji huduma ya Dickson Job kwa sasa kutokana na performance ambayo mchezaji huyu anaionyesha licha ya kuhitajika, lakini mchezaji huyu kupitia wakala wake ameweza kuthibitisha kwamba kwa sasa wanachokiangalia ni ofa ambayo Yanga watakwenda kuitoa kwa sababu mkataba wa mchezaji huyu unaelekea ukingoni. Kwa hiyo kwa sasa wanaangalia ofa ambayo itatoka kutoka ndani ya uongozi wa Yanga Sports Club. Iwapo Yanga wakishindwa kutimiza matakwa yao, basi mchezaji huyu huenda akaondoka katika kikosi cha Yanga kwa sababu kwa mujibu wa wakala wake, basi wanachokitaka wao ni mchezaji huyu kuongezewa mshahara na pia fedha usajili iwe nyingi nyingi kidogo, kwa sababu mpira kutokana na performance ya mtu anavyoionyesha, basi inabidi alipwe kutokana na kiwango chake. Kwa hiyo kwa sasa wanachokiangalia wao ni ofa ambayo Yanga wataitoa. Iwapo Yanga watashindwa kutimiza matakwa yao, basi huenda mchezaji huyu akaondoka ndani ya Yanga. Lakini ndio hivyo, Zoran Maki anamhitaji mchezaji huyu katika dirisha dogo la usajili na za ndani kabisa, huenda vile vile klabu ya soka ya Simba nao ikahitaji huduma ya mchezaji huyu kwa sababu ya uwezo wake na miaka yake. Ukimwangalia ni miongoni mwa wachezaji ambao wana umbo dogo na umri wake bado unaruhusu kucheza kabumbu. Kwa hiyo miongoni mwa vilabu ambavyo vinavutiwa pia na mchezaji huyu ni klabu ya soka ya Simba Sports Club. Na barani Afrika ndio kama hivyo, Al Ittihad ya nchini Misri imeonyesha nia kwa mujibu wa baadhi ya taarifa, ambapo kwa upande mwingine mchezaji huyu kwa sasa yeye alichokiongea kwake yeye amesema yeye bado ni mchezaji wa Yanga na anachokiangalia mbeleni ni majukumu ya kuitumikia Yanga. Iwapo kila kitu kitakwenda sawa sawia atabakia Yanga, na kama mambo yatakwenda ndivyo sivyo, basi ataondoka Yanga, kwa sababu mchezaji ni mtu ambaye anatafuta maisha, anatafuta maslahi, anaangalia maslahi binafsi. Kwa hiyo Dickson Job iwapo timu zitampandia dau zuri, basi kwa upande mwingine huenda akaondoka ndani ya kikosi cha Yanga. E bwana, kama ni mdau wa Yanga, mdau wa soka, una nini cha kumshauri Dickson Job? Je, aende Misri ama aendelee kusalia Young Africa? Nenda eneo la comment ka comment. Asante, bye bye.